Alishauriwa na watu wakamwambia Ali, wewe akufaa Fatima, kwa nini usimuoe Fatima? Ali akaondoka na watu wakamsindikiza maansari kwenda kwa Mtume. Walipofika wale watu hawakuingia ndani, wakamwambia ingia mwenyewe peke yako, wewe si ndio unayekwenda kuoa, sio sisi bwana, wewe nenda kazungumza na Mtume. Wewe Ali akaingia ndani kwa Mtume, Mtume akamkaribisha, akamwambia Mtume, nimeshauriwa kuhusu Fatima. Akasema sawa, ahlan wa sahlan wa marhaba. Kamaliza. Ali akasubiria jawabu, hakuna zaidi ya hayo maneno. Akaona ainuke aondoke. Alipoondoka akafika nje, jamaa akamuuliza, yeye kasemaje? Asema nimemwambia, kasema tu ahlan wa sahlan wa marhaba. Sasa basi tayari ushakubaliwa wewe, hata kama utamuoa tayari wewe ni katika watu wake Mtume kakukaribisha. Hakuna watu waliowapeleka wala hakuna barua aliyopeleka. Sasa nyie wazee wetu mnaotaka barua, mmefundishwa na nani kuleta barua ya uchumba? Hiyo dini mmeikuta wapi? Kwenye kitabu cha aina gani? Lakini ni watu tumekuwa hivyo, sio? Wazee wamekuwa hivyo mpaka wameota mvi, wajua ndiyo dini. Na sisi watoto wao pia tulipokuwa tukajua hiyo ndiyo nini? Hiyo ndio dini. Na baba akithubutu kupokea barua peke yake, akaijibu peke yake, atatoa taarifa rasmi kwenye familia. Familia itakaa kikao kumuhusu yeye. Wewe kama nani? Mtoto ulimzaa peke yako? Ana baba huyu, ana wajomba huyu, ana kina mama huyu, ana upande huu, ana upande huu. Jamani, mimi si ndio baba wa binti? Na mimi si ndio nilipopelekea, nilipopokea posa? Kosa langu liko wapi? Hivi Mtume alipopokea posa ya Ali bin Abi Talib ya kumwoa Fatima, aliweka baraza la nani na nani? Simuelewa vizuri? Lakini hiyo ni sehemu katika dini yetu ishaharibika, na imeharibika sana. Imeharibika sana. Kuna baadhi ya watu wanafanya sherehe kabisa kupeleka barua. Unaleta barua, njooni siku fulani. Mkiambiwa siku fulani asharifu watu, nyumba imejaa watu, vyakula vinapikwa, halafu mwanza kubageni sasa. Mahari shilingi milioni 1.5. Mimi na 500, 500 haiwezekani. Kama mnadani vile mko. Halafu katika hiyo hiyo mahari bado kuna mahari ya baba, kuna mahari ya mama, kuna mahari ya shangazi, kuna mahari ya babu, kuna mahari ya binti. Matokeo yake yakaleta madhara. Sasa kijana siku akimwacha binti anampa talaka yake na talaka ya baba yake na talaka ya mama yake na talaka ya shangazi yake, talaka tano, ya kwake, ya mama yake, ya baba yake, ya babu yake, ya mjomba make, wote wakawatolea mahari. Kijana hana adabu kabisa huyu, hana adabu. Tutakuuliza baba, kwa nini hana adabu? Anaweza kumpa mtoto wangu mahari talaka tano kweli? Hii talaka tano za nani? Ala. Kwani wakati tunamtajia mahari hujamtajia hawa watu wengine wewe? Mnanielewa? Lakini matokeo yake vijana wakawa hawana adabu. Lakini ukosefu wa adabu umeanzia kuikosea adabu dini. Lau kama nyinyi wazazi mlipopokea ile posa mngefuata utaratibu wa Mtume, haya singetokea.